Yes. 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 Ba, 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 ba. Yes, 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 yes. Holy Ghost, Holy Ghost. Jesus, Jesus, Jesus. You are the creator. Inua sauti. Hakuna,
Hakuna kama wewe,
kuna mwingine. Yesu tunakuabudu,
hakuna
tunakuabudu.
kama wewe, hakuna kama wewe,
Kuna mwingine mwenye uweza, wewe mwenye mamlaka.
hakuna kama wewe, hakuna
Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine,
wewe, hakuna
kuna mwingine, kuna mwingine,
kama wewe, hakuna kama wewe,
kuna mwingine, kuna mwingine. Bwana wa mabwana,
hakuna
Bwana wa mabwana,
kama wewe,
Bwana wa mabwana, Yesu wangu, wewe Bwana wa mabwana,
hakuna kama wewe, hakuna
Bwana wa mabwana, Yesu linda moyo wangu,
kama wewe, hakuna
linda moyo wangu, wewe unilinda Yesu, Baba wewe wa kunilinda,
kama wewe, hakuna kama wewe,
sina mwingine,
hakuna kama wewe,
sina mwingine, sina mwingine Baba, sina mwingine, wewe tegemeo la kweli, wewe unaye kesho yangu, wewe unaye kesho yangu,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
unaye kesho yangu,
kama wewe,
una kesho yangu,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
una kesho yangu, una kesho yangu, una kesho yangu, Baba una kesho yangu,
hakuna kama wewe,
una kesho yangu, uko na kesho yangu,
hakuna kama wewe,
unaye hatima yangu, wewe nafasi,
hakuna
Mungu wa mbingu
kama wewe,
unipiganiaye,
hakuna kama wewe,
kando na wewe Baba, kando na wewe,
hakuna kama wewe,
kando na wewe, kando na wewe,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
pana mwingine, kando na wewe, pana mwingine, Baba wanaonitafuta,
hakuna kama wewe,
kando na wewe Yesu, wanaonipiga,
hakuna kama wewe,
kando na wewe Baba, waliochimba shimo,
hakuna kama wewe,
kando na wewe Yesu, waliopanga njama
hakuna
kunisaidia, Baba, walionipangia
kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
kunimaliza, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Usiniache Mwokozi,
hakuna kama wewe,
usiniache Yesu, shike mkono,
hakuna
Nishike mkono,
Hakuna
nishike mkono,
kama wewe, hakuna
nishike mkono, shike mkono.
kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Usiniache Yesu, usiniache Yesu, usiniache Yesu, usiniache Yesu, usiniache Yesu, usiniache Yesu. Nakuabudu,
hakuna kama wewe,
kuna mwingine, wewe kimbilio,
hakuna kama wewe,
hatima yangu wewe, una kesho yangu,
hakuna kama wewe,
una kesho yangu, Baba, una kesho yangu,
hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe,
sibabaishwi, una kesho yangu, sirudi nyuma, una kesho yangu, sitahangaika, una kesho yangu,
hakuna kama wewe,
nasonga mbele, una kesho yangu,
hakuna kama wewe,
ninatumaini Yesu, una kesho yangu,
hakuna
wewe nakufuata Yesu, una kesho yangu,
kama wewe, hakuna
ni wewe naendea,
kama wewe,
una kesho yangu Yesu, una kesho yangu, Yesu, una kesho yangu,
hakuna kama wewe, hakuna
Yesu, una kesho yangu,
kama wewe,
Yesu, una kesho yangu,
hakuna
Yesu, una kesho yangu,
kama wewe,
Yesu, wewe njia yangu,
hakuna
Yesu, wewe njia yangu,
kama wewe,
Yesu ndiye mwamba wangu,
hakuna
Yesu wewe mwamba wangu,
kama wewe,
Yesu njia ya uzima,
hakuna
Yesu njia ya uzima, Yesu lango la mbinguni,
kama wewe, hakuna
Yesu lango la mbinguni, Yesu wewe lango la mbinguni,
kama wewe, hakuna kama wewe,
lango la mbinguni, Baba lango la uzima, Yesu lango la uzima, Yesu ndiye lango langu,
hakuna kama wewe, hakuna
Yesu ndiye lango langu,
kama wewe,
Yesu ndiye lango langu,
hakuna
Yesu ndiye lango langu,
kama wewe,
Yesu ndiye lango langu,
hakuna
Yesu ndiye lango langu,
kama wewe,
Yesu ndiye lango langu, ndiye lango langu,
hakuna kama wewe,
unanifungulia
hakuna kama wewe,
malango yangu, unanifungua
hakuna
kutoka minyororo.
kama wewe.
Yesu ni wewe Bwana, ni wewe tumaini langu, wewe mwanzo tena mwisho, Mfalme mwenye uwezo ni wewe Bwana. Siku ya leo Bwana, najua hakika Bwana unaishi, hatima yangu iko kwako Bwana, nakuhitaji, nakuhitaji Yesu, kuhitaji Ebeneza. Asante Bwana asubuhi ya leo, wewe ni mwaminifu. Father, in the mighty name of Jesus, lika uwepo wako. Asante asubuhi ya leo ya kusikiza neno lako Bwana, Roho wako ashuke. Wewe ni mwaminifu, Asante Bwana kwa kipindi ya sifa na maabudio. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa maombezi. Wewe ni mwaminifu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako anaponena asubuhi ya leo. Mungu mponye na muongoze, Roho akatawala in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Kwa hivyo Mungu ni mwema, ametupatia uzima. Huu ni muujiza wa kwanza ambaye amekupa siku ya leo. Inapaswa ukamwambie Mungu asante. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa asubuhi ya leo, kwa muda mfupi ambao Bwana atatuwezesha tukaweze kushiriki pamoja neno lake. Tunazungumza katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari mdogo tena 16. Kwa hivyo hiyo ndio somo letu la siku ya leo. Tuone kwamba Bwana anatuelekeza wapi na Mungu atainuliwa. Matthew 16:16.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wake mdogo wa 16. Biblia inasema, Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
17.
17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Babu yangu aliye mbinguni.
18.
Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Baba, upewe sifa, uabudiwe kwa sababu ni Bwana. Asante kwa neno lako ambalo unaachilia asubuhi hii. Baba, tuhitaji mkate wako kutoka juu, ukatulishe, ukatunyweshe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tukaweze kujifundisha kuhusu kumjua Kristo. Bwana asifiwe. Maana ni vizuri ukaweze kuzungumzia ama ukaweze kukaa kwa mtu ambao umeelewa, unamjua. Wazungumzia ule mtu unamjua. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua Kristo. Sijui wewe unamjua Yesu ni nani kwa ubinafsi. Ukimjua Yesu ni nani, wewe tu vile ulivyo umjue Kristo, hii ni jambo la busara sana, kwa sababu usipojua ile njia ambayo unaenda, yawezekana uulize upotoshwe. Maana utatembea ukiulizia ulizia unaenda wapi, maana haujui uendako. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua mahali ambapo unapoenda. Ukimjua Yesu ni nani maishani mwako, wapendwa, jambo hili halitakutatisha, maana umemjua ni nani yule ambaye unamfuata. Ukimjua ni nani unaomfuata, itakuwa ni vema. Usimfuate usiyomjua. Usimkimbilie usiyomjua. Kwa hivyo ni vizuri kuweza kujua ni nani yule ambaye unafuata, ni nani yule unaomsikiza. Maana pasipo kujua, mpendwa, unajua kwamba utapotozwa.
Na ndio unaona kwamba wakati huu au siku hizi kuna mambo mengi. Ndio unaona ya kwamba watu hawajui wamfuata nani. Watu hawajui wamfuata nani. Wengi wafuata muujiza. Unajua wengi watu hawajui watafuata huyu, watafuata huyu, hawajui wanapoelekea. Nakumbuka kuna wakati Yesu alitenda muujiza. Muujiza ule ambao alifanya ilikuwa kwamba aliweza kuwakusanya watu pamoja. Alipowakusanya watu pamoja, akaubariki mkate, akaubariki samaki, zikawa mingi, wakala, wakashiba, akalisha watu wengi. Bwana asifiwe sana. Baada ya kuwalisha, waliamua wengi kumfuata, lakini hawakujua wanafuata nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unafika mahali unaposoma, ni mlango huo, kama sijakosea ni Yohana mlango wa 6. Mlango wa 6 Yohana 24, 25, 26. Kama umepata utasoma.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wake mdogo wa 24 hadi 26. Biblia inasema, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, Amina, amina nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Endelea.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Walimfuata maana walikuwa wameona makuu, walikuwa wameona miujiza. Ndio hali ambayo unaona wakati huu. Utaona kwamba watu wengi wanaenda mahali kuna miujiza inatendeka, mahali kuna maajabu inaenda. Si kwamba wale watu wamejaa pale wameokoka, si kwamba wale watu wanamjua Kristo yule wanamfuata, wanamsikia tu. Hao wanamsikia tu, wanaona ule mtu, wanataka kuona ule mtu ambaye anafanya hayo makuu. Kwa hiyo utapata kwamba mahali wamekusanyika wengi, maana wamesikia kwamba anafanya, nitaponywa, nitatakazwa. Si kwamba wameenda pale wameokoka, si kwamba wanaenda pale waokolewe, wamjue Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Wanaenda pale wapokee miujiza zao. Haleluya. Hiyo ndio sababu hawakumjua Kristo, na ndio sababu unaona kwamba watu wengi saa hii hawamjui Kristo, wanakimbilia mahali kuna miujiza, wanakimbilia mahali kuna maajabu.
Hata mahali kuna mganga wanaenda, kwa sababu saa hii waganga wameshika Biblia kwa mkono na wameweka juu kabisa, alafu waamini vipofu wanawafuata kwa sababu wanaona Biblia imefanya nini? Imeinuliwa. Lakini hawasikii yale ambayo inatoka ndani ya Biblia. Ndio unaona kwamba waganga wamejaa Kenya in the name of pastors. Bwana asifiwe sana. Katika jina la pastor, mpaka unaogopa kuitwa pastor. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengi wamegeuza neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu alipowakusanya pamoja akawapatia chakula wakashiba, akapotea ghafla, kaenda na wanafunzi wake. Alipopotea ghafla akasema, hapana, huyu mtu mpaka tumtafute. Inaonekana tukikaa naye tutakuwa tunashiba kila siku, tutakuwa tunashiba kila siku. Kwa hivyo afadhali tumfuate, hatutalala njaa, hatutakaa bure. Na sisi tumepata mtu wa kuzungumza tu neno na kubariki chakula inakuwa mingi, tunashiba. Wacha tumtafute. Wakamtafuta, wakamtafuta, kufika ng'ambo ya pili ambayo Kapernaum, wanampata kule. Wanamuuliza, Bwana, hii siku zote tunakutafuta Bwana, wewe unakaa hapa tu, kumbe ulikuja kujificha huko na sisi tunakutafuta. Yesu alijua si kwamba wanamtafuta kwa sababu ya mambo ya rohoni. Yesu alijua si kwa sababu ya kwamba wanamtafuta, wanatafuta mambo ya ufalme. Wanatafuta, walisibishwa. Na Yesu akawatambulia, nyinyi hii kunitafuta yote mmetoka jasho mkinitafuta, si kwamba mnataka mjue mimi ni nani, si kwamba mnataka mkaweze kujua ufalme wa mbinguni. Nyinyi mnanifuata kwa sababu mlikula mikate mkafanya nini? Mkashiba. Na ndio unaona mahali kuna makrusedi zipo, mahali kuna neno la Mungu la haki, hautapata watu pale. Lakini mahali nitakusanya nilete maji lori mzima, chukua hii maji ya baraka, kila mtu atang'ang'ania, nataka maji baraka. Chukua maji ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Maji ni Kristo. Watu wasiomjua Kristo wanatafuta miujiza, wanatafuta maajabu. Ndio unaona makanisa kiu ya neno la Mungu halimo. Watu wanatafuta kuponywa, watu wanatafuta utajiri, watu wanatafuta vitu mbalimbali, materialism ambazo hazitawafaidi chochote. Ndio Yesu akawaambia, msitafute chakula kile ambacho hamtakifanyia kazi. Mnatafuta chakula ambao hamtakifanyia kazi, hakitamsaidia maishani mwenu. Tafuteni kile chakula ambacho kitamsaidia. Haleluya. Hebu soma 26 usikie. Soma 26.
26 nasema Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Yes.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Amen. Kile mwana atampatia, tafuteni hicho chakula, msitafute chakula kiharibikacho. Haleluya. Watu wana shughuli, wanakimbia, wanatafuta chakula kile ambacho hakitawasaidia. Mathayo nadhani mlango wa 10 ni mlango wa 6 tena 3:3 ambayo inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya yote mtafanya nini? Haleluya. Haya ingine yote mtazidishiwa. Lakini watu hawana shughuli na hiyo.
Watu wanataka washibe, watu wanataka watajirike. Ile injili iko sasa si ya msalaba, ni injili utabarikiwa, utainuliwa, utatembelea ndege, mpaka watoto wanasimama wanasikia tu amen, amen. Lakini mwambie wewe tubu dhambi zako, anachukua anajikunja. Watu wataki ufalme wa Mungu, watu wanataka vya duniani. Ndio Yesu akawaambia msifanyie kazi chakula kinachoharibika. Utanunua ndege, amen. Utanunua gari kesho, amen. Hiyo ndio injili ya Nairobi. Haleluya.
Amen.
Lakini anza kuhubiri injili ya msalaba, hautamuona mtu. Na ndio Yesu akasema njia inayoenda mbinguni ni nyembamba. Njia ambayo inaenda mbinguni ni nyembamba. Njia ya uzima ni nyembamba. Njia ya mauti ni pana. Waenda kule si kwa sababu waliona ishara. Waenda kule kwa sababu walikula wakashiba. Pokea Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Hapo utamwona Yesu. Haleluya. Hapo ndio watu wamepotelea. Hawajui mahali watokapo. Wanataka wakimbie mahali utasikia touch, touch, touch. Na unajua wanasukuma huko. Kianguka. Mtatachiwa mpaka lini? Mtaguswa mpaka lini? Tafuta Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Aliambia Petro namna gani? Aliuliza wanafunzi, watu husema mimi ni nani? Haleluya. Kila mtu alitoa jibu tofauti. Kila mtu alitoa jibu vile anataka, vile anavyohitaji mwenyewe. Wanasema wewe ni ule atakaokuja, wanasema wewe ni Elia. Majibu yalikuwa mengi. Bwana asifiwe sana. Hata nikiuliza wewe saa hii tu kila mtu atanipatia jibu lake. Lakini Petro kwa sababu alijua nani anafuata, kwa nini akawacha uvuvi wa samaki? Akajua ni nani anamfuata. Akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliyo hai. Haleluya. Maana Petro alipomfuata Yesu alikuwa rohoni. Petro alipomfuata Yesu alitaka kujua kabisa anamfuata nani. Ndio wengi walihangaika. Lakini yeye akasimama akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akamjibu aje? Si damu na nyama ambavyo vimekufunulia hiyo, lakini ni Mungu Baba yangu aliyo juu. Bwana asifiwe sana. Ukimjua Kristo umejengwa juu ya mwamba. Haleluya. Unajua kweli? Ukimjua Kristo hakuna chochote kitakutetemesha, maana umejengwa juu ya mwamba. Mwamba ni Kristo. Na ikiwa mwamba ako ndani mwako, hautahangaika katika dunia hii ukitafuta waganga. Hautahangaika dunia hii ukitafuta waombezi. Unajua watu wanaitwa waombezi, wenye kuombaomba. Hautahangaika ukiwatafuta, maana utaenda pale atakudanganya. Na mnapendwa kudanganywa. Kwa nini? Haleluya. Kwa nini mnapenda kudanganywa? Yaani uongo umewekwa mbele. Mtu unapofika kwake anaanza kuelezea wewe story ile ambayo umempatia.
Si unabii anakutolea. Na nyinyi mnafanya nini? Mnafuata. Mnasema ile ndio kanisa. Tafuta kanisa ambalo limejengwa juu ya mwamba, Kristo. Haleluya. Yesu akamwambia Petro ya kwamba, alimwambia Petro aje? Mstari wa 16, 16, 16, anzia pale.
Mstari wa mlango wa 16 16, Biblia inasema Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
18.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Haleluya. Milango ya kuzimu haitafanya nini? Mapepo haitakutetemesha.
Amen.
Uganga haitakutetemesha. Hakuna mchawi ambao atakufikia, kwa sababu umejengwa juu ya mwamba huu, Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukimjua Kristo, ujue una mwana wa Mungu ndani mwako. Wewe una mwamba. Kama una mwamba, mwamba wa Yesu mwenyewe hapasuki. Kwa hivyo ndio Yesu akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ninapolijenga kanisa langu, milango ya mauti haitaweza kulishinda. Milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Maana wewe ni nani? Wewe ni Kristo ambako ndani mwako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu akiwa ndani mwako, ndugu yangu, wewe uko sawa. Kwanza nikwambie, tafuta, ukitaka kuona injili ufalme, tafuta injili ya msalaba. Ukitafuta injili ya msalaba, mpendwa, uko mbele, unatafuta ufalme wa mbinguni. Lakini watu wamesahau msalaba, watu wamesahau neno la Mungu, wanatafuta maajabu, wanatafuta shibe. Anataka aambiwe mambo yake iliyopita. Sawa, utaambiwa, lakini mwisho jehanamu. Vema ujue Kristo ni nani maishani mwako. Maana ukijua Kristo ni nani, utatembea ukiwa kama Kristo. Maana Yesu anataka watu wake watembee kwa mwangaza. Ukitembea kwa mwangaza utazaa matunda ya Kristo. Maana Yesu ukishamjua utatembea kwa utakatifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna njia ingine utaniambia umemjua, hali ya kwamba ungali unaenda kona kona Kariobangi na unasema umemjua Kristo. Ni ngumu kuwa na njia nyororo, maana Yesu ni utakaso, Yesu ni utakatifu. Kama umemjua, Biblia inatuambia ni Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inatuambia hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama imekuwa. Haleluya! Huyo ni yule ambaye amemjua Yesu. Kama umemjua Kristo, wewe unasahau ya kale, unaacha ya kale, maana maneno mapya, neno mpya limeingia ndani mwako. Sasa ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Labda itakuwa mambo yangu. Hebu sikia Mwenye kusoma, ndugu mpendwa, hebu tusomee. Ni Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter 5 17.
Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wake wa 5 mstari wake wa 17, Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Yes.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ya kale yamepita. Na hiyo ndio sababu Yesu alifanya nini? Alikuja. Yesu amekuja kuokoa. Yesu amekuja kuweza kuokoa wenye dhambi wakaweze kubadilishwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio umati mwingi ya watu wasiomjua Kristo. Tunahitaji umati wa ajabu, watu ambao wamemjua Kristo Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao. Na hiyo ndio kitu anatafuta. Paulo ndiye akaambia Wakorintho ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, na hutakuwa kwa mtu ambao humjui. Bwana sasa.
Amen.
Hautaenda kwa ule mtu haumjui, hauna habari na yeye, unasikia tu wokovu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, tazama imekuwa mapya.
Amen.
Unaenenda katika upya wa Kristo, watembea ndani ya ushuhuda wa Yesu, wakaa ndani ya ushuhuda wa Yesu. Maisha yako ni ushuhuda wa Yesu. Yaani ukitazama tu unaona dada huyu ushuhuda ni Kristo, ndugu huyu ushuhuda ni nani? Ni Kristo. Ushuhuda ni Kristo. Lakini ushuhuda wako uko wapi? Ukitaka kujua wamjua Kristo, ushuhuda wako uko wapi? Biblia inatuambia mtawatambua kwa matunda yao. Haleluya.
Amen.
Mtawajua kwa matunda yao. Kwani siku gani uliona mwembe ukizaa mzabibu? Labda. Na kuna siku gani uliona mzabibu ukitoa machungwa? Kwa hivyo mtawatambua, utatambulikana. Umemjua Kristo? Yes. Utajulikana kwa matunda yako. Haleluya. Utajulikana kwa nini? Kwa matunda yako. Maana matunda hiyo ndio itakuonyesha kwamba huyu ni wa Kristo. Walipotawanyishwa Yerusalemu, wanafunzi kimewaka, wakatawanyishwa kule ni kubaya, wakatorokea katika nchi za mbali, wengi wakaenda Athene huku na wengine wakaenda Antiokia. Walipofika Antiokia wakatambulikana, hawangeweza kujificha, maana yale walikuwa wanafanya ni ya Kristo. Vile walikuwa wanasumuza, walisumuza kama Kristo alipowafundisha. Watu wa Antiokia walipowatazama wakasema, na hawa ni watu gani? Wa Antiokia walitokea wakasema, hapana, kwani hamjui hawa ni wa Kristo. Haleluya. Hawa ni wa Kristo, maana wanajua Mungu wao, wanajua mtu wao. Usifuate usimjua. Haleluya. Kumjua Kristo ni jambo la busara maishani mwako. Si umfuate tu. Si ufuate tu kanisa. Fuata mwenye kanisa. Haleluya. Ukifuata mwenye kanisa utatambua wewe ndio kanisa.
Amen.
Na utakaa katika utakatifu na ukamilifu wake. Yesu atafurahia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, jua Kristo ni nani maishani mwako. Ukijua Yesu hautahangaika, hautafuata watu, utafuata neno la Mungu. Watu siku hizi hawasomi neno, Hawasomi neno. Wanataka wasikie tu ako wapi. Ule anaguza guza watu wakianguka wakitakaswa. Tafuta Kristo. Yeye anaweza. Yeye atakubariki. Yeye ndio mwalimu. Yeye ndio nabii. Yeye ni mfalme. Wapendwa, tukijua Kristo ndani ya mioyo yetu, tutembee katika utakatifu, hatutatafuta miujiza. Muujiza utakufuata. Haleluya. Miujiza itafanya nini? Utajiri utafanya nini? Pesa itafanya nini? Kwa sababu umemjua nani? Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama hujui hivi vitu vinakufuata. Daudi alikwambia, angalia 23 Zaburi. Angalia 23 Zaburi. Ndio utajua hii vitu yote hatufuati, sisi ndio tunataka vitufuate. Kazi yako wewe ni kutangulia mbele, maana Yesu alitubariki. Bwana asifiwe sana. Angalia 23 Psalm, Zaburi.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 23.
Nitakupatia, soma ile mstari wa mwisho kama inakaribia, ngoja nikupatie, usisome yote kwa sababu ya saa. 23. 23 6, eh? Yeah. Thank you. Mungu akubariki sana. Soma mstari wa 6.
Zaburi 23 mstari wa 6, Biblia inasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yeah. Siku zote. Amen. Haleluya. Mnajua shida yenu? Mnajua kwa nini hatubarikiwi? Haleluya. Mnajua kwa sababu tunatafuta miujiza. Mstari wa mwisho umesema namna gani? Kwa sababu nitakaa nyumbani mwa Bwana
Milele.
Na wewe unakaa milele ndani. 2 hours umeanza kulalamika. Kusema njaa imefanya nini? Mhubiri huyu alihubiri saa na hata Jumapili mimi sitaenda mapema kwa sababu nikienda mapema nakaa mpaka saa 10. Baraka gani utapata? Haleluya. Soma vizuri ndugu. 6.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yeah. Bwana asifiwe sana. Nitakaa nyumbani, kuna mwingine Biblia ingine inasema nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Bwana asifiwe sana. Mmeona kwa sababu tunahangaika. Mmeona kwa sababu tunafuata miujiza. Miujiza haitakani tufuate. Miujiza situfuate. Haleluya. Chakula itufuate. Ufanisi wote duniani itufuate. Sio sisi tufuate miujiza. Wapendwa, utafuata miujiza mpaka Zaire. Ukitafuta miujiza hautapata. Maana utakutana na mikora mitupu. Maana imeandikwa na manabii wa uongo watafanya nini? Watakuja, watatokezea. Kama unangoja, pole, wamekuja. Wamefanya nini? Wako. Wako. Haleluya. Wapo. Na hao manabii wa uongo ni biashara ambao wameleta. Kwa sababu wewe unatafuta, unatafuta, unafuata, basi utaenda na utakuwa faida kwao. Lakini kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, yule ambaye amejengwa kwa mwamba, miujiza, fadhili zote na wema zinamfuata siku zote ya maisha yake popote aendapo. Haleluya. Ukitembea hivi wema inakufuata. Ukitembea hivi fadhili zinakufuata. Haleluya. Yaani ushuhuda wa Kristo ndio unakufuata maishani mwako. Haleluya. Kwa nini tuhangaike? Kwa sababu hatujamjua Kristo ni nani. Lakini ukimjua Yesu ni nani, hautafuata miujiza, hautafuata waombezi, hautafuata Wenye kuuza maji, wenye kuuza vitambaa kanisani. Imeandikwa wapi? Viraka hizi. Hii viraka. Kwa nini sikuambie kuja na yako alafu niombe juu yake urudi nayo? Maandiko iko wapi? Tafuta kwa maandiko uone mahali ambapo maji inauzwa kwa Biblia. Haya, tafuta kwa Biblia uangalie mahali ambapo vitambaa vinauzwa. Ni wapi? Maandiko gani? Kwa sababu tumekubali kupotoshwa, tutafanya nini? Tutapotoshwa. Kwa nini? Kwa sababu haujamjua nani? Kristo. Haleluya. Lakini ukimjua Kristo, surely goodness, ufadhili na wema wote itafanya nini? Itanifuata siku zote ama siku moja? Siku zote za maisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yule ambaye amemjua Kristo, matunda ya Kristo inakaa juu yake. Nikimalizia, wacha nipatie mstari wa mwisho. Matunda ya Kristo inajaa, inakaa juu yake. Anatambulikana, anajulikana, maana Kristo anaishi ndani mwake, amejengwa juu ya mwamba. Yeye unapomtazama ni matunda ya Kristo iko ndani mwake hivi. Haleluya. Huyo mtu ako parallel. Ukimtazama hivi unaona Kristo ndani mwake. Haleluya. Angalia Galatians 5:22. Hilo ndilo tunda la Kristo ambalo aliyeamini, aliyemjua Kristo, aliyemtambua Yesu, hilo tunda linakaa ndani mwake. Na kama hakuna ndani mwako, hapo ndo utajiuliza. Utajiuliza. Katika hali ya kujiuliza, utafanya vile Paulo aliwaambia Warumi, ni karibu mlango wa 9 hapo mstari wa 10. Ukimkiri Kristo kwa ulimi wako na kuamini, utafanya nini? Utaokoka. Haleluya. Baada ya wokovu, hilo tunda litakaa ndani mwako. Kama umepata Galatians mtasoma. Galatians chapter 5:22. Oh, yeah, hatukuwa pamoja. Amen.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wake wa 22.
Aha.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Amen. Achia ndio hapo ndugu yangu. Walio wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wale walio wa Yesu wamesulubisha hali yao mbaya, tabia zao, tamaa zao, hali zao kwa sababu ya Kristo Yesu. Haleluya. Wenye kumjua Kristo hawabahatishi. Wale wamemjua Kristo, tunda la Kristo linakaa ndani mwao. Na hiyo ndio imetajwa katika 22 wa Galatia 5. Hilo ndio tunda linakaa kwa Mkristo aliyejua Kristo. Kwa hivyo usiitwe tu Mkristo, itwa Mkristo kama mjua ya Kristo na umemjua Kristo. Haleluya. Nakwambia waliitwa pale Antiokia kwanza, hawa ni Wakristo, maana tabia zao zilionyesha. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tutafute Mungu na tumtafute Yesu kwa bidii. Hii ni wakati wa kuangalia msalaba, tusiangalie miujiza. Jua Kristo, maana miujiza Ukitafuta miujiza watakupata, na utatoa na utatoa mpaka ubaki maskini. Bwana asifiwe sana. Maana sulitaka unatafuta miujiza, basi miujiza huko, wale wa jamaa kazi yao hao wanatafuta utajiri, na wewe watajirishe kwanza kabla hujafanya nini? Hujatajirika. Kwa hivyo tafuta Kristo ndani mwako, usifuate miujiza. Fuata Kristo, umjue Yesu ni nani, mwana Mungu anayeokoa, anayeponya. Maana kwa imani yako ndugu utaponywa. Nikimaliza, kulikuwa na mjamaa Yesu akitembea, Yesu anapotembea na mjamaa naye amekaa pale chini. Huyo mtu alikuwa imani, alitaka kumjua Yesu. Yesu alipokuwa anatembea mahali amekaa, wakaanza kuuliza, wakaulizana ndani ya moyo wake, akauliza, akawauliza wale, nani anapita? Akamwambia ule anapita ni Yesu. Aliposikia tu Yesu, akasema nimepona. Haleluya. Akaanza kutoa sauti, Yesu mwana wa Mungu, Yesu wa Nazareti, njoo uniponye. Na akasimama akaanza kutembea, hata kama haoni, lakini yeye alitaka kumwona Yesu, akataka kumwona Yesu. Wajamaa walimzuia, akasema, Bwana, bana pigia mfalme akipita kelele. Huyu ni mfalme, bana pigia kelele. Naye alikasana, Yesu mwana wa Daudi, uniponye, uko wapi? Aliwaambia mruhusu akuje kwangu. Alipofika kwake akaguswa. Yesu alipomgusa akapata uponyaji wake. Haleluya. Maana alitaka kumjua Yesu. Alipomsikia ni Yesu, akajua kwamba mambo yake yame mabaya, shida zake, magonjwa yake, laana zote zimeisha. Haleluya. Lakini sisi tunatafuta wanadamu. Tafuta Kristo. Ukishajua Kristo akaingia ndani mwako, maana akamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Kanisa ni Kristo. Haleluya. Mwamba ambao atajengwa juu yake ni Kristo. Hautaweza kutingizwa. Hakuna magonjwa itakutingiza. Hakuna umaskini itakutingiza. Maana umemjua Kristo. Amekujenga juu ya mwamba. Anatawala. Atawale. Atawale tu. Mwachie Yesu. Oh, atawale. Oh, atawale. Mwachie Yesu. Oh, atawale. Mwachie Yesu. Oh, maisha yako hapa duniani mwachie Yesu atawale. Oh, atawale. Mwachie Yesu atawale. Oh, atawale. Atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Oh, na nyumba yako hapa duniani
Mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale, oh, atawale, wale tu. Mwachie Yesu atawale, oh, atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale, oh, atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale. Shukuru Bwana, mwambie Yesu, tawala maisha yangu asubuhi hii. Asante Yesu, maana unaweza, wewe mfalme wa falme, Mungu mkuu, nani kama wewe Yesu? Unayejua njia, nionyeshe njia ya haki Bwana, nitawale asubuhi, nionyeshe njia yako Bwana, nionyeshe ukweli wako Bwana, nionyeshe wema wako, nionyeshe fadhili zako. Asante Mungu uishiye milele, maana unastahili sifa ni zako Mungu wangu. Baba, pokea sifa, ibada ni yako. Asante.